Dokta bwana, hapa pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi limeandika Tundu Lissu afutiwa kesi zote za uchochezi, atoa masharti kurejea.
Namtwe na bwana. Antipasi. Antipasi ananifurahishaga hapa.
Wamemfutia kwa nini?
Yaani pamoja na kumfutia bado akatoa sharti. Yeah. What's up, man?
Kwa nini wamemfutia?
Mkurugenzi wa mashtaka DPP na mahakama wamefuta kesi zote za uchochezi zilizokuwa zikimkabili makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam.
Hiyo iulize mahakama. Ndio.
Mwananchi limebaini.
Hili limebaini. Sio. Wamekubaini. Wamefanya vizuri.
Anasema hazikupaswa kuwepo.
Nani?
Akizungumza na Mwananchi, Lissu alisema kuwa hakuwa na taarifa yoyote kwamba kesi dhidi yake zimefutwa. Ni jambo jema kwa sababu hazikupaswa kuwepo, kama wameona hazina sababu ni jambo jema,
Hii ndugu inasemaje?
ni hatua nzuri. Lakini jambo la pili, wanatakiwa wanihakikishie usalama wangu. Hilo nahitaji kauli yao. Wakitoa kauli, sina sababu ya kuendelea kuishi huku. Hiyo ni kauli na nukuu ya Tundu Antipas Lissu.
Kwa hiyo tatizo sio kesi. Tatizo ni usalama wa kaka yetu Lissu.
Amesema hilo ni la pili, la kwanza lilikuwa ni kesi, la pili ni usalama wake.
Zimefutwa. Na usalama, unajua hata kesi zikiwepo afu usalama haupo ni bure. Kesi zikiwa hazipo na usalama haupo ni bure.
Ni tatizo.
Umenifahamu? Kwa hiyo Tundu Antipas Lissu anasema ametoa sharti.
Wamhakikishie usalama wake.
Sasa nani mwenye jukumu hilo?
Asini usalama wa raia, si ndio wanasema jeshi la polisi kazi yake ni kulinda usalama wa raia na mali zao.
Kwa hiyo IGP ndio anatakiwa atoke mbele atangaze.
IGP mara kadhaa ameshamwambia Tanzania pako salama, we njoo. We njoo.
Hiyo stahili Lissu hiyo haijamtosha.
Ila kitu ambacho huwa asemi ni kama akija atapewa ulinzi.
Na ndicho Mheshimiwa Lissu anachokitaka.
Yani kwamba jeshi la polisi tutakupa ulinzi, wewe njoo nyumbani utakuwa salama salmini na tunakuhakikishia kwamba ulinzi upo.
Kurasa za magazeti.